Welcome to another episode from Mazao na Afya, where we walk the fields with experts to bring you real solutions for better harvests. Today, our CEO joins an experienced agronomist in a thriving maize farm to tackle one of the biggest threats to maize production, fall armyworm. What are the signs? What can farmers do? Let's find out.
Kariuki Bernard. I'm an agronomist working for Mazao na Afya Group of Companies. And just like you can see, niko kwa ofisi yangu. This is where I practice my knowledge, helping the farmers to identify some of the challenges that they do encounter in the field. I'm now in a maize plantation whereby we'll be able to identify some of the challenges in terms of insect pests that do attack the maize.
Karibu sana mkulima mahali pote ulipo. Kwa majina ni Peter Karanja Ndung'u, Director Mazao Group, na tuko ndani ya shamba ya mahindi na tumekuja ndio tusome tujue vile mkulima anaweza kulima mzuri bila shida ya ile dudu ambaye anakuwa mbaya sana, naitwa viwavi jeshi ama fall armyworm. Na tumeingia hapa ndio tuwaeleze ni njia gani ambazo mtatumia kuangamiza hawa wadudu. Kwanza ningetaka kusalimia wakulima wote pahali ambapo wako. Nikianza na wakulima kutoka Coast Province, wakulima wa Coast ama Mombasa ama Malindi, hamjambo. Wakulima wa pande ya Loitoktok, Sopa, wakulima wa pande ya Kamakis Nairobi, saseni wakulima wa Mwea, Mwega, Amelu, Mugeni. So hapa tuko ndani ya shamba na tungetaka kuambia vile mtu anaweza lima mahindi na njia mzuri.
Kwa wakulima wetu na ambao labda hawajaweza kujua jinsi ambavyo wanaweza kuidentify kiwavi jeshi, hapa Mwea tunamuita goga. So how do we identify this insect pest of great economic importance when it comes to maize farming? Ukiangalia vizuri utapata kwamba matawi yake yako na mashimo. In science we call it widowing on the leaves, and then pia utaona kwamba along the margins ya the leaves pia iko ragged, imekula along the margins of the leaves, so widowing and ragged leaves. So huyu mdudu anakaa mahali ambapo amejificha sana, so from where the leaves are emanating from, na ni vizuri kwamba we identify the area mahali ambapo huyu mdudu anakaa. So from where the leaves are emanating, mahali hizo shoots zinatoka, huyo mdudu anapenda kukaa pale wakati ako inactive, na most of the times is during the day, wakati ambapo kuna so many activities in the shamba, so wanapenda kujificha pale. So in the morning hours, in the evening hours ndio wanatokea, and then he starts or the insect starts to feed on the leaves, and then utaweza kupata this kind of symptom kwa matawi ya mahindi yako. Yes.
Kwa hivyo ndio mkulima aweze kujua kuwa ako na shida ya viwavi jeshi, lazima aone hii widowing zake, aone ruggedness kwa sides, na pia akiangalia katikati kwa funnel, hapa tunaita funnel, akute droppings za huyo mdudu, huyo katapila anapenda kuexcrete hapo, kwa hivyo utapata droppings hapo za hiyo mdudu.
Yes. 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 How do we apply the insecticides so that we can control and possibly eliminate fall armyworm? When you are applying the insecticide, it's important to target the area from which that insect stays, ama mahali ambapo huyo kiwavi jeshi anapenda kukaa wakati ambapo hali. So na kama ambavyo imeweza kuelekezwa na our director, ni mahali the funnel, ameita the funnel, from where the leaves are emanating, hapo ndio anapenda kukaa. So your nozzle ya knapsack inafaa kufocus hapo mahali ambapo huyo mdudu anakaa. That you'll be able to eliminate most and probably all the fall armyworm ambayo uko nayo kwa shamba. Utapata kwamba kuna wakulima ambao wana focus kwa matawi sana, kwa sababu huku ndio wanaona anakula, so wako na ile amani kwamba labda mahali ambapo anakula ndio hapo, lakini ukifanya hivyo utaona ni kama dawa haifanyi kazi, lakini you have to tactically apply that insecticide. So una focus mahali ambapo anakaa, that is where the leaves are emanating, mahali ambapo tumeambiwa ni the funnel.
Yeah. Nikiongeza hapo vile Dr. Karisa anasema mkulima ni lazima akuwe makini sana, afanye kitu inaitwa scouting, ingie kwa shamba yake, jaribu kuangalia kama kuna infestation ya huyu mdudu, na wakati ataona kuna hizi symptoms ambazo tumetaja hapa, widowing na raggedness na pia droppings pale kwa funnel, anatakikana sasa aende anunue dawa, kimbia sana kwa agrovet ambayo iko karibu, kama ni Mazao na Afya, aende pale achukue dawa. Kuna dawa aina mingi sana. Zingine ni zile tumeshika, kama mimi nimeshika Volume Talo, Dr. Karisa ameshika Ampligo, lakini ziko mingi sana, ziko mingi.
Nimeshika Pligo.
Kuna madawa kama Amigad, kuna madawa kama Emaron, kuna dawa kama Escort, Profen, ziko mingi sana. Na mkulima anatakikana sasa aende sasa achanganye hiyo dawa kwa kipimo ambayo inastahili, na akuje direct hiyo nozzle yake kwa funnel. Akifanya hivyo ataweza control huyu mdudu na njia rahisi sana. Lakini as the saying goes, prevention is better than cure. Na sana sana tunauliza mkulima, si lazima aende aone mdudu umeingia, kwa sababu wakati anaona mdudu ameshaingia, amesha cause damage kubwa sana. Kwa hivyo ile njia mzuri ni wakati mahindi imemea tu, maybe within the first 2 weeks ama 1 week, aingie kwa shamba na apatie hiyo mmea a protection cover, apige dawa mzuri, ndio sasa yule mdudu asiweze kuingia, kwa sababu akiingia itakuwa changamoto sana kumtoa pale.
Over and above kutumia hizi dawa, it's good to keep phytosanitary practices, kwamba shamba lako lazima likuwe free from weeds, kwa sababu utapata kwamba fall armyworm ako na alternative host. So na alternative host is the grass family. So pale kwa shamba lako ni vizuri make sure kwamba umelimia. That is why right from land preparation, na make sure kwamba unapiga dawa za kukausha magugu. Wakati mahindi yako imeweza kumea, unatumia selective herbicide. That way utakuwa umeondoa magugu and then therefore eliminating the possible alternative host ya yule fall armyworm. That's why ukikuja ku apply the insecticide utapata kwamba iko effective.
Yeah, nikiongeza ni kusupport tu Dr. Karisa vile anasema, kuna ile inaitwa good agricultural practice.
Yes.
Lazima shamba yako iwe free from weeds, sababu ikiwa free from weeds utakuwa na njia rahisi ya kucontrol magonjwa na pia wadudu, na pia hata hiyo magugu ambayo ikiwa kwa shamba sasa ina compete na mahindi yako kwa chakula. Kwa hivyo good agricultural practice, maintaining a free and clean field ni kitu muhimu sana.
Fall armyworm, just like many other caterpillars, kuna aspect ambayo hufanyika wakati mkulima anatumia dawa aina moja kwa muda mrefu, na nikisema dawa aina moja, I mean the continuous use of one single molecule in the control of fall armyworm. So utapata kwamba yule mdudu ana develop resistance. So ni vizuri wakulima wakuwa advised on how to alternate these molecules, na ndio maana hapa Mazao na Afya we have a wide range of insecticides ambazo ziko na molecules tofauti tofauti na ambazo ziko hapa ku make sure kwamba wewe mkulima umeweza kusaidika when it comes to the control of fall armyworm.
Nikiongeza hapo vile Daktari Karisa anasema ni kwamba wakati una control huyu mdudu ni muhimu sana sana kutumia control ya madawa tofauti tofauti. Na tukisema madawa tofauti, hatusemi ubadilishe jina ya dawa, tunasema ubadilishe molecule ya dawa. Kwa hivyo ukiambiwa ubadilishe, tunamaanisha ubadilishe kutoka kwa emamectin benzoate uende kwa dawa ingine kama idoxucarb ama chlorphenipile ama dawa zingine. Kwa hivyo usirudie dawa moja, kwa sababu ukirudia dawa moja huyu mdudu ata develop resistance na itakuwa gumu sana kuweza kumcontrol.
Mkulima ukiweza kututembelea pale Mazao na Afya, Ngurubani Town and even in our branches, Utapata at least uko na at least over 9 options when it comes to the control of fall armyworm. Class ya kwanza tuko nayo hapa inaitwa the Emamectin Group, na nitazitaja zote ambazo niko nazo hapa. So Bwana Karanja, tuko na gani hapa?
Hii ni class ya emamectin benzoate. Kuna dawa ambayo inaitwa Escort, ndio hiyo. Na ingine inaitwa Amigad, ndio hiyo, pia ni emamectin benzoate, ndio hiyo. Na ingine hapa inaitwa Tripso, Tripso ndio hiyo. Na dawa ingine hapa inaitwa Amito, Amito ndio hiyo. Na dawa hapa ingine inaitwa Password, Password ndio hiyo. Dawa ingine hapa inaitwa Contest, Contest ndio hiyo. Dawa ingine hapa inaitwa Proof, Proof ndio hiyo.
So that is emamectins.
Emamectin.
Tuingie kwa another class, combine molecules mbili. Kuna another second group hapa. Hapa tuko na emamectin benzoate lambda cyhalothrin.
Hii ni combination ya emamectin benzoate na dawa ingine inaitwa labda cyhalothrin. Kwa hivyo iko na double action. It is a better option. Dawa inaitwa Pursuit.
Then niko na another class here. This is the class of emamectin benzoate clophenapar. Na ni dawa nzuri sana inaitwa Herol Plus.
Hii sasa nayo ni ile the newest molecules ambazo zinaweza kucontrol fall armyworm. Dawa ambayo iko na two molecules, iko na hiyo dawa nasema inaitwa chlorphenipyl na emamectin.
Yes.
Very very strong dawa inaitwa Herol Plus. Herol Plus.
Courtesy of Rainbow AgriSciences.
Yeah.
Then a similar molecule of chlorphenapar and emamectin, courtesy of Kenagro. Kuna dawa inaitwa
Fenali. Fenali also a very very good product, a combination of two molecules, chlorphenipyl na emamectin benzoate.
Naona tuko na dawa inaitwa Belt. Belt iko na dawa inaitwa Flubendiamide.
Yeah, Flubendiamide. Hii ni dawa aina ya kipekee, hakuna dawa ingine ambayo inafanana na Belt. A very very strong product fall armyworm from Bayer East Africa Limited.
Kuna ingine hapa, hii nayo naona inaitwa Vaunt.
Hii Avaunt ni Idoxucarb kutoka kwa kampuni ya Corteva.
Igeuze hivi waweze kuiona Avaunt.
Na Avaunt is a very very good product kwa control ya viwavi jeshi.
Jeshi. Kuna another group ambayo niko nayo hapa, ni group ambayo inafanya kazi vizuri sana, vizuri sana. This is emamectin benzoate idoxucarb from Osho Chemicals. Tuko na
Yeah, hii dawa inaitwa Relay, a combination of Idoxucarb na emamectin benzoate. Relay, very very effective product hapo.
then courtesy of Green Life pia wameweza kutupa an emamectin benzoate idoxucarb, dawa ambayo inaitwa
Occasion Star. Occasion Star also a very very good product for the control of fall armyworm.
Then another group, I think this is courtesy of Agrichem Africa Limited. Wameweza kutupea another molecule inaitwa pyriproxyfen.
A very unique molecule from Agrichem and Tools Limited. Dawa inaitwa Profen. Dawa inaitwa Profen.
Ni dawa ambayo inajulikana sana.
Inajulikana sana na ni dawa mzuri sana.
Then I have another group. Nilikwambia tuko na groups mingi sana ukiingia pale mazao. This is Coragen. Coragen, I think that is chlorantraniliprole.
Yeah, chlorantraniliprole, a very very good molecule. Inaitwa Coragen.
Then also chlorantraniliprole, labda cyhalothrin, hiyo wameweza kufanya combination inaitwa Ampligo.
Dawa mzuri sana from Syngenta East Africa inaitwa Ampligo. Very very effective kwa hii fall armyworm.
Yes, also chlorantraniliprole tuko na dawa inaitwa Voliam Targo, hiyo wameongeza abamectin.
Yeah, iko na abamectin na hiyo molecule ambayo ni very very strong fall armyworm. Dawa inaitwa Vorium Tal.
Then I also have a special molecule courtesy of Corteva.
AgriScience wameweza kutupea special molecule ambayo inaitwa Spinetoram na dawa inaitwa Radiant.
Dawa ambayo ni very very unique, a very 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 unique molecule ambayo hakuna kampuni ambayo iko nayo, Radiant. Kwa hivyo ukisumbuliwa sana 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 na viwavi jeshi na umejaribu labda hii madawa ingine zote na unashindwa, this is the product to go for. Radiant.
Then our ninth option, na ujue tuko na more than 9 options. So this is just an array of products ambazo tuko nazo. So this is Lufenuron emamectin benzoate, also a different combination from what we had. Inaitwa Emaron, courtesy of Kenagro.
Kenagro. Very very good product, Emaron from Kenagro. A combination of two molecules, very very effective on fall armyworm control.
The newest baby from Green Life, wameweza pia kutuletea that special combination of Lufenuron, emamectin benzoate. I think nitakupatia the courtesy of giving the farmers the newest baby from
Yeah, Benzoron. Benzoron. Very very good product. Uzuri wa hii dawa inapimwa kipimo kidogo sana, inapimwa 2.5 ml per 20 liters. Very very effective dawa.
Very strong.
Our newest kid on the block.
Jua linazama kwa rangi, mandhari yanashangaza sana.